Muumini mmoja alikuwa ananiambia, baba, mimi natamani nisiwe Mkristo wa kawaida, ninatamani nivuke viwango, nivuke viwango vya kawaida. Nimeona nimekuwa mtu wa kawaida, ninatamani niwe mtu wa maombi, ninatamani niweze kuwa namtolea Mungu zaka kamili. Hii ni project, yani ni maono yake kwa ajili ya Mungu. Anasema ninatamani nisikose ibada, licha ya kwamba nakuwa kazini, lakini wakati ambapo sipo kazini natamani niwe nahudhuria ibada zote, niwe kwa Mungu. Hiyo ndio project yake. Maono yako wewe, kama unasali kila siku unasali, huna maono. Pasipo maono utaacha kujizuia. Shetani akisema lala, unalala. Hata Jumapili akisema lala, unalala. Akisema nenda shambani, unaenda. Akisema nenda sokoni, unaenda. Huna chochote ambacho unaweza kumzuia. Huna program, huna mkakati ndani ya nafsi yako, huna maono. Muombe Mungu ili awekeze ndani yako na unachoamua. Na kumbe nagundua wakati mwingine kanisa tunapokosa maono, ndio maana tutakosa ibada na watu hawapo kwenye ibada, kwa sababu kuna aina ya watu hawana mikakati kwamba siku ya Jumapili nitafunga kila kitu, nitakuwa kanisani. Haleluya! Sitaenda kwa waganga wa kienyeji, nitaomba kwa Mungu, nitalia kwa Bwana. Maono. Omba Mungu akupe maono katika maisha yako na ufikie maono. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nimeishi muda mrefu, kuna mambo nimeshindwa kujizuia. Ninaomba ujenge maono yaliyothabiti ndani yangu ili niweze kukaa sawasawa, mahusiano yangu yakae sawasawa na wewe Mungu uliye hai. Ninaomba uweke maono ndani yangu ya ufalme wako ndani yangu. Kuna mambo mengi ambayo wanadamu tunayowekea maono, lakini Mungu ninaomba katika ono la kwanza la mahusiano yangu na wewe likawe thabiti, ukanisaidie kujizuia katika yote yanayoshawishi nirudi kwenye maono yangu, nirudi kwenye maono ya mahusiano yangu mimi na wewe, niepushe na kila kizuiacho kwa jina la Yesu. Yote yazuiayo nitenge nayo kwa jina la Yesu. Nipe nguvu ya kushinda yote yazuiayo, kama vile Yusufu alivyoshinda kishawishi ili asifikie maono. Nisaidie Bwana, nikashinde vishawishi, nisiangukie vishawishi, nikaweze kushinda, maono yakathibitike, yale uliyoyakusudia ndani ya maisha yangu yakatokee, ule ukuu ukatokee, zile baraka zikatokee, ile huduma ikatokee, ule uwezo ukatokee, kile kipawa kikatokee kwa jina la Yesu. Ninaomba utie bidii ndani yangu ili niwe na bidii katika kuyafikia maono kwa jina la Yesu.